Lakini mimi nilivyoona kwamba amekuja Kayoko, nikajua lazima tufungwe, kwa vyote vile tutafungwa. Kwa hiyo nikajua tutafungwa. Hiyo swala kufungwa nilijua mapema baada ya kumwona Kayoko.
Hello, mambo vipi? This is a civilian one man army 6669 Masazi TZ. Nipo mtaani hapa na kipindi chetu rasmi cha soka letu mtaani kwetu, nikiwa na wazee wa Chamazi Magengeni hapa. Tunaenda kujadili mawili matatu katika soka letu la Tanzania bara. Kuna Simba na Yanga. Hawa ni mashabiki wa timu pinzani, ni mashabiki wa jadi. Hawa ni watani wa jadi ambao leo wanaenda kuipakua nyeupe na nyeusi. Viongozi wangu, shikamoni.
Marhaba.
Kwema kabisa.
Kwema.
Faza, wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni mshabiki wa Yanga.
Kwa nini mshabiki wa Yanga?
Mimi tokea napata akili kwamba naiona Yanga inafanya vizuri na nimeipenda Yanga nikiwa bado mdogo. Na kikubwa zaidi kwamba hizi timu ni timu za kurithi, kwamba mimi nimkuta babangu anashabikia Yanga, kwa hiyo nikajikuta na mimi pia naingia kwenye mfumo huo.
Kwa hiyo bimaana nilichokielewa ni kwamba umekuwa shabiki wa Yanga kwa sababu mzee alikuwa anashabikia Yanga.
Ndio, ndio.
Okay. Aliyokuwa mpinzani kati yenu nyinyi hapa ni nani ambao sio shabiki wa Yanga?
Bwana mkubwa.
Kiongozi, habari?
Safi, vipi hali? Habari za kazi?
Salama. Naomba utuambie kwa nini wewe ni shabiki wa Simba?
Mimi ni mshabiki wa Simba kwa sababu Simba wanajua. Ni klabu imefanya vizuri kwa miaka mingi na imeweza kuwakilisha bendera vizuri ya taifa. Lakini pia ni wachezaji ambao walikuwa wanajitoa sana. Kwa hiyo nilipenda Yanga kwa sababu nilipenda Simba kwa sababu kufanya vizuri. Na sikuwa Simba kubahatisha. Ila pia inaonekanika tu kwamba mpira wa Tanzania unashindwa kwenda mbele kwa sababu vimekuwa vilabu vya kisiasa tena sasa. Vimekuwa sio vilabu vya michezo, vimekuwa vilabu vya siasa. Ila na imani kama ingekuwa ungeviacha vikawa vilabu vya michezo vingefanya vizuri zaidi, kwa sababu Simba ni timu kubwa barani Afrika na inatambulika. Ila kwa watu ambao kwa Tanzania ndio hawawezi kuiona umuhimu wa Simba. Ila ukiwa nje barani Afrika kokote, Simba ndio ni klabu kubwa sana. Kwa hiyo naipenda Simba kwa sababu ni klabu kubwa. Ila pia wanatuvunja nguvu kwa sababu vimekuwa vilabu vya siasa, sio vya mpira tena. Imekuwa ni tatizo sana kwa soka letu la Tanzania.
Okay, kiongozi kama alivyoeleza hapa, Young Africans imeanza kimataifa na imefanya vizuri kwa bao 3-0 dhidi ya mgeni wake, lakini pia game ya marudiano inakuwa Benjamin Mkapa. Unatarajia kukiona kipi cha tofauti katika mechi ya marudiano tofauti na mechi ya awali?
Kuhusu mechi ya Yanga, mimi na matarajio mazuri tu kwamba timu yetu iko vizuri kwa sasa hivi, inafanya vizuri kimataifa na hata ndani ya nchi inafanya vizuri. Kwa hiyo nategemea kwamba matokeo yatakuwa mazuri. Naamini hivyo kwamba tuna viongozi wazuri na wachezaji pia tunao wazuri. Hakuna malumbano ndani ya klabu kama wenzetu upande wa pili, kila siku kazi yao kulumbana tu, wanagombania sijui hela, sijajua wanagombania nini. Kwa sababu kama lengo ni mpira, kaeni basi mtengeneze timu yenu. Lakini kama kila siku mnagombana ndani ya klabu, ina maana hauwezi kupata maendeleo. Kwa hiyo ukizungumzia siasa, ina maana unakuwa unadanganya watu kwamba siasa sawa ipo, lakini sasa mpira na siasa ni vitu viwili tofauti. Lakini ndani ya mpira pia kuna siasa, kwa sababu siasa ni maisha. Kwa hiyo ukizungumzia mpira upo ndani ya maisha. Kwa hiyo huwezi kukwepa siasa ndani ya mpira. Labda nikizungumzia hivyo kwamba tutafanya vizuri kimataifa na ndani ya nchi pia tutafanya vizuri, kwa sababu viongozi wetu wako makini na wako vizuri na wanajitambua na wako tayari kutumikia Dar es Salaam Yanga Afrika, ndio maana maendeleo yanakuja. Kuna wengine wanakuwa kwenye uongozi kwa kuhitaji tu maslahi yao binafsi. Sasa ukiwa na maslahi yako binafsi, klabu haiwezi kuendelea. Ili klabu iendelee, lazima uwe na maslahi binafsi na pia maslahi ya klabu husika.
Umezungumzia swala la maslahi binafsi. Hebu jaribu kunidadavulia kidogo niweze kujua maslahi binafsi katika mfumo upi hapa.
Kuna baadhi ya viongozi wao wanaangalia hela tu, kwamba labda nikimsajili fulani mimi nitapata 10% au labda nikikaa kwenye uongozi nitajenga nyumba zangu, nitasomesha watoto wangu, vitu kama hivyo ndo maslahi binafsi. Lakini kuna maslahi ya taifa au maslahi ya watu wote. Ukizungumzia maslahi ya taifa au ya watu wote, ina maana klabu inufaike, wanachama wapate furaha, kwa sababu furaha, yani maslahi ya wanachama ni kupata furaha tu, sio pesa. Bali viongozi wana maslahi kipesa na pia kuna maslahi mengine ya klabu. Klabu ili ipate maendeleo, klabu iwe na mwelekeo mzuri, lazima klabu iwe na maslahi pia kupitia kiongozi huyo huyo. Kiongozi atakaye anufaishe klabu na ajinufaishe yeye, vitu vile vyote vinatakiwa, kwa sababu ni mpira ni kama nilivyosema, ipo katika maisha. Yaani maisha na mpira ni vitu ambavyo vinaendana. Labda nizungumzie hivyo.
Okay. Kiongozi Faza hapa ameelezea kuhusu masuala ya maslahi binafsi katika haswa amezungumzia upande wenu, upande wa Simba Sports Club. Wewe shabiki wa Simba au kama shabiki wa Simba au mwanachama wa Simba, unalizungumziaje hili kwa upande wako?
Kwanza mimi sio mwanachama, mimi ni mshabiki kama mashabiki wengine. Lakini tunapozungumzia siasa kwenye mpira, hatuzungumzii siasa ya ndani ya mpira, tunazungumzia siasa ya nje ya mpira. Kwa hiyo siasa ya nje ya mpira ni kwamba viongozi wa siasa wanaingilia kwenye vilabu vya mpira kufanya soka kwenda vibaya. Ila kama viongozi wa siasa wangeendelea na siasa zao na viongozi wa mpira wakaendelea na shughuli zao za mpira, nadhani klabu zingefanya vizuri sana. Kwa hiyo tunapozungumzia siasa, hatumaanishi kwenye ndani ya vilabu hamna siasa, hapana. Tunazungumzia siasa za kuendesha vilabu. Huku tunazungumzia siasa kuendesha wananchi ambao, yani siasa za maendeleo ya nchi. Huku tunazungumzia siasa za vilabu ya mpira. Kwa hiyo mpira wa Tanzania unakuwa huko chini na kuonekanika vilabu vinakuwa vinajua sana ni kwa sababu tu ya wanaingiza siasa za jamii, sio siasa za mpira. Ndio maana mpira wa Tanzania unakuwa unaharibika. Tunapozungumzia Simba na Yanga ni vilabu vikubwa sana. Lakini pia unapozungumzia vilabu hivi vifanye vizuri, lazima viongozi ambao wanasimamia vilabu lazima wajitoe na kujua wanachoenda kukifanya. Kwa hiyo tungefika mbali zaidi. Mimi nadhani tungefika mbali zaidi.
Fadlu Davids ameachia mikoba rasmi na sasa hivi Mohamed Morocco ndo amekamatia timu ya Simba Sports Club. Una lipi la kulizungumza na una lipi la kumwambia Mohamed Morocco katika hatua anayoenda kuianza?
Kwanza mimi nimtakie kila la heri kwa sababu klabu ya Simba na Morocco ni vitu tofauti. Klabu ni kubwa sana kuliko ni Morocco. Kwa mimi nimuombee kila la heri na jitolee. Ila mimi kama wana Simba wananisikiliza na viongozi wa Simba, watafute kocha haraka ambao watakwenda kupambana, kwa sababu wachezaji ambao wako pale wana viwango vya juu sana kuliko ni Morocco. Kwa sababu Morocco hajakutana na professional players wa wachezaji wakubwa wakubwa ambao wamekutana na vilabu tofauti tofauti, kwa sababu wachezaji wa Simba wamekutana na makocha wengi tofauti tofauti, lakini pia wanakuwa wamekwenda na mifumo ya makocha tofauti tofauti. Morocco amekuwa amefundisha timu ya taifa tu ambao wachezaji wengi sana wanakotokea ndani, na ukiangalia makocha wanakuja ndani, hao wachezaji hawajakutana na changamoto ya makocha wazuri zaidi. Kwa mimi mtakie tu kila la heri, ila na imani Morocco atafanya vizuri kwa sababu timu ni nzuri, timu ni kubwa, mbali na kufungwa na Yanga, kwa sababu sio kipimo kusema kwamba Simba imefungwa na Yanga ndio timu mbovu, hapana. Kwa hiyo timu ni nzuri, ni kubwa. Kwa hiyo Morocco nimtakie kila la heri, apambane, atafikisha mbali zaidi.
Kuondoka kwa Fadlu Davids kunaiathiri vipi klabu ya Simba?
Hapana, haiwezi kuathirika kwa sababu klabu ya Simba imekutana na makocha wengi sana. Nadhani huyu kocha Davids nadhani anza kwa klabu ya 800 huko. Oh, kwa sababu ni makocha tofauti sana na mwalimu yoyote anaga mkataba wa kudumu na klabu. Unapokuwa unafanya vibaya unaweza kaondoka, mkishindana mnaweza mkaondoka. Kwa hiyo haiwezi kuathirika. Ila mimi ni washauri viongozi tena wa Simba kwamba kuna kocha ambao anafundisha Madagascar, ni kocha bora sana yule, kwa sababu ni kocha ambao anacheza mpira wa kisasa zaidi. Kwa mimi kama nilikuwa ananisikiza nilikuwa na kauli, wangemchukua kocha kama yule pale, angeenda na klabu kama ile ya Simba. Ni klabu kubwa, ina ubora mkubwa barani Afrika, inakamata nafasi ya 5 katika vilabu bora Afrika. Kwa hiyo ni klabu kubwa. Kwa watafute kocha mzuri ambao ataendana na Simba.
Hivi umetoshelezwa na kikosi cha Simba kwa msimu ulioanza 2025 2026?
Kikosi ni kikubwa mno, mpaka mimi nikiangalia naogopa. Kwa sababu ni kikosi kikubwa. Tofauti ni viongozi tu ambao tofauti zao ambazo ziko pale, ila kikosi ni kikubwa mno. Na anasema kwamba Simba hawajawahi kupata kikosi kizuri kwa msimu mitatu nyuma mpaka sasa hivi. Kikosi cha Fariki kimekuwa ni kikubwa vizuri na ni kizuri zaidi. Ukiangalia kwenye bench kuna watu, na ukiangalia wanaanza kuna watu. Kwa hiyo ni kikosi kikubwa sana, kwamba wanaweza kucheza mashindano, mtu wakaanza kucheza mechi kesho kabadilisha na wakaingia wachezaji wengine tofauti na wale. Kwa hiyo ni kikosi kipana. Kwa jinsi ya kukitumia tu, kocha atakitumiaje ndio swala la kusubiria. Ni jambo la muda hilo. Ila kikosi ni kizuri, timu ni kubwa sana.
E bana, kiongozi hapa anakuambia kikosi chake ni kikubwa, ni kizuri na ni kipana. Una lipi la kuliongezea wewe kama mtani wake?
Labda la kuongezea tu, kikosi chake kipana na kikubwa kama anavyosema, mimi siwezi kumkatalia, ila kwamba anayosema kwamba hayana ukweli. Yangekuwa na ukweli basi angelifunga mimi mtani wake, na hata kimataifa pia angefanya vizuri, lakini naona bado ana hang, analega lega. Mimi naamini kwamba hana kikosi bora, bado hajasajili, bado anajidanganya. Na kwa sababu anajidanganya basi atakuja kupata majibu kwenye ligi. Majibu yatapatikana kwenye ligi kwamba yeye ana kikosi bora au mimi na kikosi bora. Mimi nasema kikosi bora hana, hata viongozi pia hana viongozi bora. Bado Hawajakaa sawa, hawajachagua viongozi bado. Wachague viongozi bora, wachague walete wachezaji, wasiogope gharama. Wasiogope gharama kwa sababu mimi naamini kwamba Simba ni timu kubwa na kwa 90% pesa zinazoingiza Simba zina uwezo kusajili wachezaji wakubwa. Unaona wadhamini na nini waliokuwepo Simba na pesa zinazoingia Simba unaweza kusajili wachezaji wakubwa. Sasa mnapochukua wachezaji ambao watu washawachoka, mnaleta nyinyi kwenu, mkuja kuwatumia, mnatoa kisingizio eti kuna ugomvi eti ndani ya klabu. Ni uongo, hakuna ugomvi ndani ya klabu. Yaani pale ugomvi upo ndani ya nini? Ndani ya wachezaji. Wachezaji hawafai. Wachezaji mafuadi butu, mabeki. Yaani kwamba Simba haieleweki. Ni Simba ya namna gani?
Umezungumzia masuala kwamba Simba hawana kikosi bora. Unaweza kuniambia ni kwa sababu zipi ambazo wewe unaziona kwamba hao hawana kikosi bora msimu huu?
Sababu ya kwanza kwamba Simba kutokuwa na kikosi bora, kwamba wachezaji hawaonyeshi viwango vizuri wote kwa ujumla, hawaonyeshi viwango vizuri, viwango vao vinaonekana vya kawaida tu. Utakuta kama ma professional wanachukua hata mpira wakicheza wanaonekana mpira wa kawaida tu, na wakati mwingine wanacheza mpira kama wakishaidiwa kitu, labda kwamba leo tumeahidiwa labda kuna milioni 100 mkifunga Yanga, wanaonyesha mpira mkubwa, wanatumia nguvu nyingi, mwisho picha kila kimataifa wanakuwa nguvu hawana, wanapoteza au wanacheza chini ya kiwango. Sasa ukitaka kujua mchezaji kwamba ni mzuri au sio mzuri, kwamba acheze kwa kujituma mwenyewe, sio mpaka aidiwe kitu. Yaani ubora wa Simba unakuja kupungua pale wanapoahidiwa kitu, yaani kwamba shindeni mechi hii afu mechi hawashindi. Yaani mchezaji bora anaahidiwa nani donge nono alafu anashinda mechi hiyo. Huyo ndio mchezaji bora. Huwezi kusema mchezaji wangu mimi bora alafu kwenye mechi ashindi, aonyeshe kiwango kizuri.
Mechi imetamatika ya ngao ya jamii. Yanga amekuwa ni bingwa kwa bao 1-0. Naomba tulijadili kwa pamoja alafu tujue pointi gani iko sawa na ipo sawa. Faza, nikianza na wewe hapa, naomba ujitambulishe, lakini pia tulizungumzie bao la juzi lilofungwa na Pacome dhidi ya Simba Sports Club.
Mimi naitwa Mohamed Mbena, mkazi wa Chamazi. Mimi nasema bao alilofungwa Simba ni bao la kawaida.
Shabiki wa timu gani kwanza?
Mimi ni shabiki wa Yanga Afrika toka mwaka 70, wakati mimi shabiki wa Yanga Afrika. Mimi nasema bao alilofungwa Simba ni bao sahihi, pamoja wanasema sijui mkono sio mekani, ni bao ni sahihi. Lakini mimi nasema kikubwa, Yanga wana ubora na wako vizuri, kuanzia benchi la ufundi mpaka wachezaji wao. Hawa wenzetu upande wa pili Simba wana mfumo ule wa kizamani, sijui wana nini, sijui wana wameweka, sijui kuna kamati, sijui kamati za nini, hakuna nini ya wazee, sijui kamati ni watu karibuni 20 30, kazi yao na kula hela, hawana chochote wanachokifanya. Lakini Simba sio kama wachezaji, wachezaji ni wazuri, lakini hii katika kamati yao wana kamati wanaendesha Simba kizamani, hawaendeshi kama vile Yanga. Wenzao Yanga wako vijana wamekaa vizuri, lakini bado kule pale kuna wazee, watu wanakuja wang'ang'ania kama kwa tunang'ang'ania Matola. Matola anafanya kazi gani? Inabidi pale lazima Simba warudi kama wenzi wao Yanga. Wana mfumo wa kisasa, lakini unaweza kukuta kamati kuna watu 15, sijui mjumbe, kuna nini, kuna mwenyekiti. Yale masuala ya mwenyekiti yashapita na wakati sasa hivi. Kuna vilabu vinakuwa na mwenyekiti wala nini. Mimi hilo nawashauri Simba waachane na ubabaishaji, uendeshaji wa timu ya ujanja ujanja. Waachwe na mfumo ule wa kizamani. Sasa wewe na mfumo, watembee na mfumo uliokuwa safi kama walivyofanya wazee wao Yanga. Sasa mfumo kibao, mara wanalaumu Mo, si wanalaumu nani, anakuja yule mwenyekiti anamletea Wanzuki, basi wao wamepata, oh, basi ndio Wanzuki. Hii nini? Wanawekea pale, yani mtu anamweka boya tu Mwanzuki, basi wao wanapata kichwa. Hakuna chochote faida yoyote. Lakini wakae Simba ni timu ni mzuri, mimi nasema na wachezaji wamesajili wazuri, lakini viongozi wa Simba ndio wababaishaji. Viongozi wa Simba hawako sahihi. Hata kama akitoa hela Mo, lakini hela inapita katika mikono mirefu. Huyu kapola huyu, kachukua huyu, kachukua huyu, hana lolote. Ndivyo. Lakini ni Simba ni timu ni moja, ni mzuri na wachezaji wazuri. Ni hilo tu mimi.
Asante sana. E bana kiongozi, tuko na wewe hapa. Mada yetu ni kwamba tunajadili bao lililofungwa juzi katika ngao ya jamii Simba Sports Club dhidi ya Yanga pale Benjamin Mkapa na Yanga kuibuka kuwa bingwa wa ngao ya jamii. Unalizungumziaje bao lile kwa upande wako? Tuambie unaitwa nani, unashabikia timu gani na utupe maoni yako.
Mimi naitwa Abdalla Saidi na mkazi wa Chamazi. Lile kwa mimi upande wangu mimi nasema lile goli halali kabisa. Umeelewa? Lile goli halali kabisa. Sema tu mambo tena najua upinzani kila mtu anasema lake, lakini lile goli la halali. Kwa Sababu kama ingekuwa goli offside lile, basi refa angelikataa au lazima angelikataa lile goli la halali. Unaona bwana. Sasa tu mimi nawashauri ndugu zangu Simba, kwa mfumo wanakwenda nao huu sio mfumo sahihi, kwa sababu wao kipindi wanafanya vizuri miaka 4, sisi kipindi chetu tunaombaomba, walikuwa wanatuambia waangalieni wenzenu Simba. Na bwana, kweli viongozi wetu au wanachama wa Yanga kakaa chini wakajifikiria, kweli mfumo kakaa chini wakaitisha mambo yakaenda sawa. Unaona bwana, wakaweka kwa sababu wao Simba wanataka kizamani, wanachama wote waingie kwenye ukumbi. Uwezo wanachama 10,000, 10,000, 20,000 waingie kwenye ukumbi, yote kwa ndongopeana. Wafanye kama wazao Yanga. Yanga sasa hivi kila tawi wanatoka na watu watano na bwana wanakwenda kwenye mikutano. Na mimi naomba Simba nao sasa hivi waangalie wazao Yanga, wasisikie tu maneno watu wakisema juu wanawafuata Yanga, wao waangalie, unaona bwana, wachague nao kama walifanya wazao Yanga. Unaona kama wazao walifanya Yanga, wakae katiba zao wazibadilishe. Hizi hii katiba ya zamani si mwenyekiti, si kama sasa hivi unakuta Mangungu. Mangungu akiingia kwenye bodi ya MOA anaonekana yeye kama mjumbe, tuonekane kama mwenye bodi ya ligi. Aone aseme lolote akienda sasa ile inakuwa inakuwaje? Kwa hiyo sasa hivi tunaomba ndugu zetu nao badilike, tucheze mpira. Ukisajili watu unaweza huko tushindane, lakini sasa hivi inakuwa kama hii longolongo tu. Unaona ukienda kwa Mangungu hivi mara usio anamsema mlaumu Mangungu, mara unalaumu huyu, sasa inakuwa ile sio sports. Unaona, lakini timu yao, mimi naomba timu yao ipo vizuri, timu yao. Waje nani, lakini mambo mambana ya zamani. Haya mambo yashapita kipindi cha kina mzee nani sio yashapita ya kuteka timu nini, na sasa hivi watu tunakwenda kisasa. Mimi naomba ndio hivyo ushauri wangu.
Shukrani sana. Bana kiongozi, utatuambia hapo unaitwa nani na unashabikia timu gani, lakini pia point yetu kubwa ni bao la juzi la Yanga dhidi ya Simba Sports Club kwenye ngao ya jamii. Unalizungumziaje na unalielezaje kwa namna yako?
Kwa majina naitwa Huseni maarufu Machozi kutoka Chamazi hapa. Ile bao lilofungwa juzi ilikuwa ni zuri tu, halina utata wowote. Umeona eh? Ilikuwa ni nzuri, bao safi. Kwa hiyo wanaopinga wao wana chuki zao wenyewe binafsi. Lakini bao nilivyoliona mimi kwamba liko vizuri. Ndio.
Hujatuambia ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni shabiki wa Yanga.
Na ndio maana unaitetea goli.
Hapana.
Poa. Bana mzee anakuambia bao liko vizuri. Kiongozi hapo mambo vipi? Utatuambia unaitwa nani, unashabikia timu gani, lakini pia utafika. Lakini pia utatupa mwongozo katika hilo.
Jina langu naitwa Muntaha Saidi, mkazi wa Chamazi. Kuhusu lile goli, lile goli ni halali. Lile goli ni halali, isipokuwa Simba hawako imara kwenye uongozi na kwenye upande wa kusajili wachezaji. Wanachukua wachezaji mradi ni wachezaji. Na ndio maana hata wakifungwa lawama zote wanazipeleka kwa waamuzi, marefa, malensmeni na TFF kwa ujumla. Na kuhusu swala la uongozi wa Yanga wamejitahidi kwa usajili, ila tunachowaomba wachezaji waliosajiliwa wapewe nafasi. Maana wachezaji waliosajiliwa ni wengi, bado hatujamuelewa nani kocha, kwamba kuna wengine hawapi nafasi. Kwa tunachoomba uongozi, kocha, wachezaji wapewe nafasi. Mimi yangu ni hayo tu.
Bana, tuko na mzee hapo, mzee atajitambulisha pia, lakini atatuambia alilionaje lile bao la juzi na analizungumziaje kwa upande wake.
Asante sana. Mimi na kuzungumza kuhusu mambo ya mpira, bahati nzuri nimepiga piga mpira kidogo, lakini kuna makosa tu ya marefali, labda macho au vipimo hatuna. Bao kama unavyozungumza, bao la juzi kwa macho yangu mimi, kwanza ilikuwa faulu, umenielewa? Faulu ile la kwanza faulu, la pili ilikuwa ilianza offside. Mchezaji wa Simba kweli aliua ile offside, lakini ile ilikuwa offside moja kwa moja. Kwa maana ni kwamba mimi sio mwanachama, lakini mimi mshabiki wa Simba. Na kwa mienendo tunaokwenda nayo kwa sasa hivi, nikiangalia na miaka iliyopita, ni kwamba ule utani wa jadi unafifia. Yaani kama tutaendelea hivi bila kudhibiti, maana yake itafika uadui wa jadi, sio utani wa jadi. Kwa hiyo naomba sana hili jambo TFF, hata watu wa mpira walifikirie vizuri sana. Mimi mpira naupenda sana, lakini utani tuliokuwa nao sasa hivi unatisha. Umenielewa? Ndio hivyo bwana.
Kuhusu utani, Au upinzani wa jadi ni kwa sababu ya ubovu wa kikosi cha Simba, kwa sababu Simba anakuwa anafungwa mara kwa mara. Kwa hiyo ule ubovu wake ndio utakaofanya utani ufe. Ewe, ule ubovu wake ndio utakaofanya utani ufe. Isipokuwa inabidi wasajili wachezaji, waweke watu wa mpira na uongozi wa eneo imara. So wanachukua wachezaji ili mradi wamechukua kwa maslahi ya viongozi. Basi.
Bana, bado tupo na kiongozi tuko naye hapa, naye atalizungumzia bao kwa uchache kabisa. Kiongozi, bao umeliona na naamini mechi ulifuatilia kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90 na dakika za nyongeza. Mechi imetamatika, Yanga amekuwa bingwa ngao ya jamii bao 1-0. Unalizungumziaje bao lile na una maoni gani ya kutoa kwa viongozi, kwa marefa pamoja na wachezaji? Karibu.
Asante sana. Kwanza nilijua tutafungwa kwa sababu nimemsikia mimi kwa sikio langu mwenyekiti wa Simba wanasema walipanga kanuni kabisa kwamba dabi yoyote wataita marefa kutoka nje waje wachezeshe, lakini mimi nilivyoona kwamba amekuja Kayoko nikajua lazima tufungwe, kwa vyote vile tutafungwa. Kwa hiyo nikajua tutafungwa. Hiyo swala kufungwa nilijua mapema baada ya kumwona Kayoko, nikajua tutafungwa. Kwa hiyo ukiangalia offside, ilikuwa offside ishakuwa tayari. Lakini pia tumeona Rushaina ameenda kupigwa, yani ameenda kuzuiliwa kwenye njia kwamba asiende kucheza mpira ule pale. Kipindi Kakoma ameshatengeneza offside, karudi tena kaingia tena mchezo. Kwa automatically ilikuwa ni offside. Kwa sisi tulicheza mpira zamani, ile ilikuwa ni offside automatically. Ila kwa sababu nilimuona Kayoko pale, nikajua hakuna namna yoyote, lazima tufungwe. Kwa ile bao la kwa ngao ya hisani, mpira unaanza, mimi najua tunaenda kufungwa. Kwa sababu tulikuwa hatuna marefa, kwa sababu hata ile kanuni walikuwa wamepanga kwamba watakuja marefa kutoka nje, walijua. Kwa hiyo mimi nikajua tunaenda kufungwa, tunaenda kuadhibiwa. Kwa kama tulivyoadhibiwa kupitia marefa, ndio ndivyo tulivyoadhibiwa kwa offside, tukaadhibiwa na marefa wenyewe. Kwa sababu ilikuwa offside automatically. Kwanza foul imechezeka kwenda kumzuia mtu asicheze mpira. Ile ndio ni foul. Lakini pia haikutosha mtu kwa offside, mtu akaingilia tena mchezo kule, yani ametoka afa akaingilia mchezo. Unapoingilia mchezo unaosha kwa offside, automatically ni offside. Kwa hakuna sehemu iliyokufa offside. Ila nilijua kwa sababu haina marefa unawezesha ule mchezo, tunakufa tu kifo cha kawaida. Kwa hiyo mimi nilikuwa sina wasiwasi. Mimi nilikuwa nasubiri tu muda ufike tufungwe. Na ndio kilichokuja kutokea. Kwa hiyo mheshimiwa anayozungumza ile sio faulo. Ule ni uyanga tu. Na siwezi kumzuia maoni ya mtu. Yeye amezungumza kwamba sio goli, ule ni uyanga kwa sababu amepata ushindi. Kwa hiyo mimi nasema kwamba bado tutafute marefa na marefa wasizeshi hivyo. Kwa sababu aina ya mchezo uliochezwa na ile goli unaona hata mwendo wazima unajua ile offside. Ila kwa sababu tupo kwa sababu ya Uyanga na Usimba, kila mmoja anatetea klabu yake, atazungumza ile ni goli, ila uhalisia sio goli. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, rejea clip zile uziangalie vizuri, utaona kama ni offside. Nashukuru sana.